Shujaa Dedan Kimathi hapo jana, viongozi wa Mau Mau walioshiriki katika vita hivyo pamoja na viongozi wa serikali wakijitokeza kwa wingi kumkumbuka Shujaa Dedan Kimathi. Akizungumza katika hafla hiyo, Shujaa Kihika Kibue aliwasihi wanasiasa kutoigawa Kenya kulingana na masuala ya kikabila ili kuepuka vita vinavyoweza kuzuka baada ya migawanyiko. Aidha, alisema kuwa Wakenya wanapaswa kupewa fursa ya kuwahoji viongozi wao kwanza kabla ya kuwachagua.
Yale makaya nikiwa ni mratibu au coordinator wa Mijikenda Kaya Elders. Kwa heshima ya jamii ya Wakikuyu, tunawashukuru sana kwa kumwenzi Dedan Kimathi. Sisi pia kule tuko na Mekatilili wa Menza, tumempatia heshima sana kwa shujaa wake. Mpaka saa hizi tuko na uhuru na tuko na upendo na pia kushirikiana kwa maendeleo.
Nataka kuwasihi ya kwamba leo ni kampeni tuko naye kwa wakati huu. Hakuna kitu hata kimoja kukumbuka ya kwamba mtu ataambie ati mimi nilikuwa, mimi nitakufanyia, mimi nitafanya nini. Hakuna hiyo. Sisi tulipigania uhuru, tutawale nchi yetu na tukae pamoja, tusikizane, na hakuna mtu kabila ingine, kabila yote ni Kenya.
Kitu ya kwanza ilikuwa kusherekea miaka 65 tangu Dedan Kimathi aliponyongwa. Kitu ya pili ilikuwa kupanda miti kwa kusherekea hiyo miaka 65. Na kitu ile muhimu sana sana ilikuwa mambo ya ballot. Tumearifiwa kwamba kuna wale wa
Na kupanda